And we ask God to forgive us
Na tunamwambia Mungu atusamehe makosa yetu.
of our mistakes. I believe that almost every disease
Ninaamini kabisa kila ugonjwa
is demonically influenced.
inatokana na mapepo.
I believe that almost every disease
Ninaamini kabisa kila ugonjwa
is tied to sin.
imefungamana na dhambi.
Unforgiveness
Kutosamehe
is the greatest sin
ni dhambi moja kubwa sana,
because God will show you mercy
kwa sababu Mungu atakurehemu wewe
and he expects you to show others mercy.
na anatarajia na wewe uwarehemu wajoli wako.
In fact, the Bible says
Kweli ni Biblia inasema
in Matthew chapter 6,
Mathayo sura ya 6 mstari wa 16,
verse 16, but if you forgive not men their trespasses,
kama hamtawasamehe watu makosa yao,
neither will your Father forgive your trespasses.
Baba hatawasamehe ninyi makosa yenu.
This is what God teaches,
Hili ndilo Mungu anafundisha.
that if we will not forgive others, he will not forgive us.
Kama wengine hatutawasamehe, na sisi hatatusamehe.
Now, many people are not teaching this principle.
Na kuna watu wengi hawahubiri kanuni hii.
I've been in many meetings like this,
Nimekuwa katika makusanyiko mengi ya mikutano kama hii,
and people are hurting on the inside,
watu ndani wameumizwa
and they're sick on the outside.
na nje ni wagonjwa.
But many times, there are people that sit in these meetings
Lakini mara nyingi kuna watu wanakaa kwenye mikutano kama hii,
that are being eaten up in the inside
wanaliwa na kuliwa ndani yao kwa sababu ya kutokusamehe.
with unforgiveness. Let me tell you a few stories.
Hebu nikupe masimulizi machache.
I once had a woman who had a very strong pain in her neck and her shoulder.
Kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na maumivu makali kabisa kwenye shingo lake na bega lake.
She came up to me for prayer,
Akaja mbele yangu kwa ajili ya maombi,
and the Holy Spirit spoke to me.
na Roho Mtakatifu akasema nami.
God spoke to me, and he said to me, do not pray for her healing.
Mungu alisema nami, akaniambia, usimuombee apone huyu,
Ask her if she has not forgiven her mother.
muulize kama amemsamehe mama yake mzazi.
She looked at me confused.
Akaniangalia amechanganyikiwa, akaniambia, lakini Bwana,
She said, but sir, I came up here for prayer for my shoulder and my neck.
nilichoijia hapa ni uponyaji kwa ajili ya maumivu kwenye shingo na kwenye bega.
I said, ma'am, I said, but have you forgiven your mother?
Nikamwambia, mama, lakini umemsamehe mama yako mzazi?
She began to weep.
Akaanza kulia,
She began to cry.
akaanza kuomboleza,
And she said, no, I've not forgiven my mother.
akasema, hapana, sijamsamehe.
And I said, let us pray.
Nikamwambia, hebu tuombe.
I said, will you forgive her right now?
Je, waweza kumsamehe sasa hivi?
And she said, yes, I will forgive her right now.
Akasema ndiyo, naweza kumsamehe sasa.
And as soon as we had prayed,
Mara tulipomaliza kuomba,
I did not even have to pray for her healing.
wala hata sikumuombea uponyaji.
When we were done and she forgave her mother,
Mara tulipomaliza akamsamehe mama yake mzazi,
she began to get excited.
akasisimuka.
I said, what is happening?
Nikamwambia imetokea nini?
She said, I'm healed.
Akasema nimeshapona, nimepona.
She said, I'm healed. See, no man needs to lay hands on you
Hakuhitajika mtu wa kumwekea mkono ili uwe huru.
for you to be free. You have to become free
Wewe unapaswa ujifungue kwa kupitia kusamehe.
through forgiveness. My father, when I grew up,
Baba yangu mzazi wakati ninakuwa
was a very abusive man,
alikuwa ni mtu mbaya sana,
verbally and physically.
mbaya kwa maneno na mbaya na mkatili kwa vitendo.
I suffered many bad things growing up.
Niliteseka mambo mengi wakati nikikua,
I even hated my own father.
hata nikamchukia baba yangu mzazi,
I even fantasized how I could murder him
wakati nikafikia namna ya kumuua
because unforgiveness was in my heart.
kwa sababu kutokusamehe kulikuwa ndani yangu.
And then later, when I became an adult,
Baadaye nilipokuwa nimekuwa,
my unforgiveness grew stronger.
ile hali ya kutosamehe ikaongezeka nguvu.
My life was falling apart.
Maisha yangu yalikuwa yanasambaratika.
And I decided to turn to God.
Nikaamua kumgeukia Mungu.
And I asked Jesus in my heart.
Nikamwomba Yesu aingie moyoni mwangu.
And the first thing he said to me,
Jambo la kwanza aliloniambia,
I forgive you,
Ninakusamehe,
but you must forgive your father.
lakini lazima umsamehe baba yako.
The Lord sent me to my father,
Mungu akanituma kwa baba yangu
and I had to ask my father to forgive me.
na nikamwambia, baba mzazi, nisamehe.
I said, God, why would I ask him to forgive me?
Nikasema, Mungu, kwa nini nimwambie baba nisamehe?
He said, because you hated him.
Kwa sababu ulimchukia sana.
And I asked him to forgive me.
Nikamuomba anisamehe.
And God began to change my life.
Mungu akaanza kubadilisha maisha yangu,
To make matters worse,
kufanya mambo yawe mabaya.
later I found out
Baadaye nilitambua
that there was a family secret
kulikuwa na siri ya kifamilia.
that my whole life was a lie,
Maisha yangu yote yalikuwa ni uongo,
because the man that abused me,
kwa sababu yule mtu aliyeninyanyasa, mtu aliyenikuza, ilitokea kwamba
the man that raised me, it turned out was not my biological father.
kumbe hakuwa baba aliyenizaa.
My mother had got pregnant by a married man,
Mama yangu mzazi alipewa mimba na mtu mwingine ambaye alikuwa na mke,
and the enemy tried to make me angry all over again.
na kwa sababu hiyo adui akanifanya nichukie tena sana,
And I had to forgive not only my parents for lying to me,
na ikabidi sasa niwasamee wazazi kwa kunidanganya.
but I had to forgive the father I now found that wanted nothing to do with me.
Sasa ilibidi nimsamehe baba huyu, kumbe hakuwa na jambo lolote kunihusu mimi.
Listen, we don't pick our lives.
Kumbuka, hatuwezi kuchagua uongo.
Each of us have been through great things in our life.
Watu wote tumepitia mambo magumu maishani.
Take, for example, when a young woman is raped by a man
Kwa mfano, binti anaponajisiwa na kijana wa kiume
against her own will,
kinyume na ridhaa yake,
and yet some women that have been raped,
na wanawake waliofanyiwa hivyo
they never move forward from the rape.
hawaondoi mawazo yaliyowapata,
They are never healed because they refuse to forgive the man that raped them.
hawaponi kwa sababu walikataa kabisa kusamehe watu waliowatendea mambo hayo mabaya.
And because of the unforgiveness,
Na kwa sababu ya kutosamehe,
the enemy keeps the woman in prison
shetani anamweka yule mwanamke kwenye gereza
the rest of her life.
maisha yake yote.
Seems unfair, right?
Dhambi ni mbaya, si ndio jamani?
Does it seem unfair?
Jamani, dhambi si ni mbaya?
The man was evil
Na yule mtu kwa kweli alikosea
and he raped her.
na akamtenda mabaya yule dada.
But yet, because she's hurt
Lakini hata kama ameumizwa
and because she cannot forgive,
na kwa sababu hawezi kusamehe,
he's moved on with his life,
maisha yanaendelea tu.
probably doesn't even think about his evil,
Wakati mwingine hafikirii hata juu ya dhambi hiyo,
and the woman stays in prison
na yule mama anabaki kwenye gereza maisha yake yote kwa sababu ya kutosamehe.
the rest of her life because of unforgiveness. When you forgive someone,
Unapomsamehe mtu fulani,
it's not because they deserve to be forgiven.
si kwamba anastahili kusamehewa,
They don't deserve to be praised for their evil.
wala hawapaswi kusifiwa kwa maovu waliofanya.
We forgive others because they don't deserve it.
Tunawasamehe wengine kwa sababu hawastahili kusamehewa,
Just as God forgave us,
kama vile Mungu alivyotusamehe sisi,
even when we did not deserve it.
hata kama hatukustahili kusamehewa.
Forgiveness is not based on my feeling
Kusamehewa hakutokani na kujisikia kwako au hali ya hisia.
or my emotions. Forgiveness is a choice.
Kusamehe ni uchaguzi.
I choose to forgive.
Ninachagua kusamehe.
There are many people that are sick
Kuna watu wengi ni wagonjwa
because they will not forgive.
kwa sababu wamegoma kusamehe.
And if you forgive, God will forgive you.
Na kama ukisamehe, Mungu atakusamehe na wewe.
God will heal you.
Mungu atakuponya.
God will deliver you.
Mungu atakufungua.
God will help you move forward
Mungu atakusaidia uendelee mbele.
past that evil that happened to you.
Lile jambo baya lililokutokea zamani, kweli ni kwamba Mungu ndiye pekee
In fact, God is the only one that can help you move forward.
anayeweza kukusaidia usonge mbele.
He is the only one.
Ndiye pekee.
There's no man that can help you move forward.
Hakuna mwanadamu atakusaidia usonge mbele.
There's no person that can help you move forward.
Hakuna yoyote atakayekusaidia usonge mbele.
You can't even move forward
Wewe mwenyewe pia huwezi kusonga mbele mpaka usamehe,
unless you forgive, unless you give God the opportunity
mpaka umpe Mungu nafasi kukuponya.
to heal you. I recently met a couple, an older man and older woman,
Hivi karibuni nilikutana na baba mmoja mzee na mama mmoja mzee.
and they run a hotel.
Walikuwa wanafanya kazi kwenye hoteli.
In our country, it's called a bread and breakfast. It's a house that they rent rooms out in.
Kule kwao ni nyumba ambayo inaandaliwa, unaweza ukapata chai na mkate.
And one night, in the middle of the night,
Usiku wa manane,
a military man
mtu mmoja wa kijeshi amejaa mapepo
full of demons broke into the house.
akavunja na kuingia ndani ya nyumba hiyo.
He took a big metal object off the wall
Akachukua lichuma likubwa kwenye ukuta,
and he began to beat that man and that woman.
akaanza kumpiga yule mwanaume mzee na yule mwanamke mzee.
He beat that man so badly
Alimpiga yule mwanaume vibaya sana
that he was hospitalized.
kiasi kwamba akalazwa hospitali.
My wife and I stayed in that house,
Mimi na mke wangu tulikaa kwenye ile nyumba na tukakutana na hii familia,
and we met this couple. They showed us the pictures of her husband and how badly he was beaten.
wakatuonyesha picha ya jinsi yule mwanaume alivyopigwa na akaumizwa sana.
He was almost beaten to the point of death.
Alipigwa kiasi cha kufikia kifo.
But he said something to me.
Lakini aliniambia jambo.
He said, we forgave them immediately.
Akasema tuliwasamehe moja kwa moja.
Even from the hospital bed,
Hata akiwa kwenye amelazwa hospitali,
they asked the police to bring him to the room.
waliomba polisi wamlete kwenye kile nyumba.
And he said to this man, we forgive you.
Akamwambia huyu mtu, tumekusamehe.
Do you understand the power of forgiveness?
Jamani, mnaelewa nguvu ya kusamehe?
Because when you forgive,
Unaposamehe,
not only are you healed,
si kwamba unapona wewe,
but you are setting that person free
lakini na yule mtu unamuweka huru ambaye alikuumiza,
that hurts you, so God can touch them,
ili kwamba Mungu pia awaguse wao,
so God can change them,
ili Mungu awabadilishe wao,
so they don't hurt others.
ili wasiendelee kuwaumiza wengine.
Do you understand?
Mnaelewa?
God sent his only begotten Son
Mungu alimtuma mwanaye pekee
because he loved the world.
kwa sababu aliipenda dunia.
And although there's evil in the earth,
Japokuwa yako maovu mengi duniani,
God says that every person,
Mungu alisema
everyone here,
kila mtu yoyote hapa, yoyote aliye duniani ametenda dhambi.
everyone on the earth has sinned. Every person has committed some type of evil.
Kila mwanadamu kuna aina ya dhambi ambayo ameitenda,
Some evil worse than others.
na dhambi zingine ni mbaya kuliko zingine.
But God says sin is sin.
Lakini Mungu akasema dhambi ni dhambi.
He says all sin
Akasema dhambi zote
must be confessed.
lazima zitubiwe,
And that includes unforgiveness.
na ni pamoja na kutosamehe.
It's one of the hardest things we as God's people have to contend with.
Ni kati ya mambo magumu ya sisi kama watoto wa Mungu kufanya.
The Bible says that Satan
Biblia inasema shetani
is the accuser of the brethren.
ni mshtaki wa ndugu zetu.
And what that means is Satan is going around person to person.
Na hii ina maana gani? Shetani anaenda kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine.
He tells your friend bad things about you.
Anamwambia rafiki yako mambo mabaya juu yako.
He comes to my wife.
Anakuja kwa mke wake,
He accuses me to her.
anamshitaki kwake.
And if I'm not a mature believer
Na kama mimi siye niliyekomaa mwamini
and I don't take authority over my mind.
Na siwezi kuchukua mamlaka juu ya mawazo kwenye akili yangu.
I may become offended.
Naweza nikajisikia kwamba nimekoseshwa,
I can get unforgiveness in my heart.
na hali ya kutosamehe inaingia ndani ya moyo wangu.
And then I pray to God
Alafu ninapoomba kwa Mungu,
and he won't hear my prayers.
Mungu asikii maombi yangu, kwa sababu kutosamehe inazuia maombi yako.
Because unforgiveness is blocking my prayers. We must forgive.
Lazima tusamehe,
Not for that other person,
si kwa sababu ya faida ya yule aliyekukosea, ila kwa ajili ya sisi wenyewe.
but for ourselves. How many of you want to be free?
Wangapi wanataka kuwa huru? Nyosha mkono wako utikise angani.
Free of unforgiveness.
Unataka uwe huru na kutosamehe.
I know every night we prayed for healing,
Najua kila jioni tumeombea hapa uponyaji,
but the Lord spoke to me today.
lakini Bwana amesema na mimi leo
And he said, some of you have not been healed
na akaniambia baadhi yenu hamponi kwa sababu hamjasamehe.
because you have not forgiven. And I'm here tonight
Na niko hapa jioni ya leo kukusaidia uwe huru.
to help you get free. It's time to forgive.
Ni wakati wa kusamehe,
It's time to let loose
ni wakati wa kuachilia
all the anger,
hasira yote,
all the bitterness,
uchungu wote,
all the resentment that's inside of you.
hali ya mafundo moyoni, na Mungu atakuponya.
And then God will heal you. Now the Bible says in 1 John
Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9,
chapter 1, verse 9, if we confess our sin.
kama tukitubu dhambi zetu,
Now it is a conditional statement.
ni matamko yenye masharti.
If we confess our sin,
Kama tukitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na tena wa haki
he is faithful and just to forgive us of our sins and also to cleanse us, to clean us from all unrighteousness.
kutusamehe dhambi zetu na pia kutusafisha kutokana na makosa mengine yote.
And here's a secret for you.
Sasa hii iko siri hapa.
God only blesses the righteous.
Mungu huwabariki wenye haki tu.
That's what the Bible says.
Ndio Biblia inasema.
That's why the devil wants you to be in a place of unforgiveness.
Ndio maana shetani anataka uwe katika hali ya kutosamehe,
Because if you don't forgive, you are considered unrighteous.
sababu anajua usiposamehe unatangazwa kwamba wewe si mwenye haki.
God only blesses the righteous.
Na Mungu huwabariki wenye haki tu.
And righteousness is not something I earn.
Na kuwa mwenye haki sio kitu ambacho unamenyeka ili ukipate.
Righteousness is something that God gives me.
Kuwa mwenye haki ni kitu ambacho Bwana ndiye anakuhesabia bure.
It's something he does to me.
Ni jambo analokufanyia yeye Mungu.
That when I'm made righteous, that I walk in the favor of God,
Ninapokuwa mwenye haki, ninatembea katika upendeleo wa Mungu.
which means that I'm blessed everywhere I go,
Inamaanisha nimebarikiwa popote ninapoenda.
which means I walk in divine healing,
Inayomaanisha kwamba natembea katika uponyaji wa kimungu.
which means that no deadly thing will come upon me,
Inamaanisha hakuna kitu chochote kibaya kitakuja juu yangu.
that God will protect me, even if Satan comes after me
Mungu atanilinda. Hata kama shetani atanifuata
or tries to make me sick
au kujaribu kunifanya mgonjwa,
or even tries to kill me,
hata akitaka kuniua, kwa sababu mimi ni mwenye haki, ninatembea katika upendeleo wa Mungu
because I'm righteous, I walk in the favor of God and I walk in the protection of God.
na ninatembea nikilindwa na Mungu.
And guess what?
Hebu fikiria,
It's as easy as asking God to forgive you
ni rahisi kumuomba Mungu akusamehe
and you forgiving others
na wewe usamehe wengine
for you to walk in the righteousness of God.
ili utembee katika haki ya Mungu.
I promise you that God will change your life, that he will redeem you from every curse,
Ninakuahidi Mungu atabadili maisha yako, atakukomboa na laana zote.
that no weapon formed against you shall prosper.
Hakuna silaha itakayokuja kinyume na wewe itakayofanikiwa.
I really believe that many of you here tonight are about to be set free. How many of you believe God's speaking to you tonight?
Ninaamini kabisa kutoka kwenye moyo wangu, wengi katika nyinyi mnaonisikia mnakwenda kuwekwa huru. Wangapi wanataka wawekwe huru?
If it is you, raise your hand high and say, that's me, Jesus.
Inua juu mkono wako useme, kama unataka kuwekwa huru, sema ni mimi hapa Bwana, nataka kuwekwa huru.
So what I want to do is this.
Ninachotaka kufanya ni hiki.
Do you know, again, my wife and I love you.
Je, si mnajua mimi na mke wangu tunawapenda?
I come to you with a spirit of love tonight,
Nimekuja jioni ya leo kwa roho ya upendo kabisa,
like a dad would have for his children.
kama baba alivyo na upendo kwa watoto wake.
I don't want to see people suffer
Mimi sipendi kuona watu wanateseka wakati unapaswa kuwa huru.
when you can be free. And I believe that many of you here tonight have a chance to forgive.
Na ninaamini baadhi yenu hapa mna nafasi ya kusamehe waliowakosea.
There is no shame.
Hakuna aibu yoyote,
There's no condemnation
hakuna kujihukumu
to have unforgiveness in your heart.
na ukawa na kutosamehe moyoni mwako.
It starts with admitting it to yourself.
Inaanza na wewe mwenyewe tu ukimaanisha.
It starts with just being honest.
Inaanza wewe mwenyewe kuwa wazi.
God already knows it's in your heart.
Na Mungu anajua kabisa hiyo hali imo moyoni mwako.
You heard my own testimony.
Ulisikia ushuhuda wangu mwenyewe.
I've had plenty of people in my life to hate.
Kuna watu walioniumiza maishani mwangu.
People that have stabbed me in my back.
Na watu walitaka hata kunipiga, kunichoma kisu mgongoni.
People that have lied about me.
Watu walionidanganya.
People that have hurt me.
Watu walioniumiza.
People that have stolen from me.
Watu walioniibia.
But every time
Lakini kila wakati
God said, search your heart
Mungu ananiambia, chunguza moyo wako.
and see if there be anything wicked in your heart.
Ona kama kuna kitu chochote kiovu ndani ya moyo wako.
And I used to even argue with God.
Wakati mwingine na bishana na Mungu.
Why are you telling me about my heart?
Kwa nini unaniambia ambia mambo ya moyo wangu?
Why don't you go take care of that person that hurt me?
Kwa nini usimshughulikie yule aliyeniumiza moyo wangu?
But here's what the Lord said to me.
Lakini hili ndio Mungu aliniambia.
As long as you will not forgive them,
Maadamu wewe humsamei aliyekukosea,
you tie my hands
umefunga mikono yangu
and you are preventing me from dealing with that person.
na umenizuilia kumshughulikia aliyekuumiza.
And when I learned that revelation,
Nilipojifunza ufunuo huo,
I was quicker to forgive.
nikawa mwepesi na wa haraka kusamehe.
I said, God, you mean
Nikasema, Mungu, unamaanisha
that I don't have to do anything?
kwamba mimi sihitaji kufanya lolote?
He said, you are to pray for your enemy.
Akaniambia ya kupasa umuombee adui yako, alafu msamehe adui yako,
You are to forgive them. And I will do all the rest.
yanayobaki yote niachie mimi nitafanya.
But if you will not forgive them,
Lakini usipowasamehe,
then even your enemies will continue to prosper.
na huyo adui yako ataendelea kufanikiwa.
Do you hear me tonight?
Mnanisikia jioni ya leo?
God wants you to be free.
Mungu anataka uwe huru.
So will you trust me tonight?
Je, unaweza ukaniamini jioni ya leo?
Will you trust the love of God in me?
Unaweza ukaamini upendo wa Mungu ulio ndani mwangu?
That I'm not here to preach at you.
Siko hapa kukuhubiria tu,
I'm here to help you.
niko hapa kukusaidia.
So if you need to forgive someone today,
Kama upo ambaye jioni hii kuna mtu unataka umsamehe,
I want you to stand where you are.
ninaomba pale ulipo tu usimame.
Just stand where you are.
Simama tu pale ulipo.
If you know that this message has spoke to your heart,
Kama unajua kabisa kwamba ujumbe huu umesema na moyo wako
and you know you have not forgiven someone,
na unamjua kuna mtu alikuumiza na tangu amekuumiza hujamsamehe kabisa, labda ni baba yako, labda mama yako mzazi,
maybe it's your father, maybe it's your mother, maybe it's a man that hurt you,
labda ni mwanaume tu alikuumiza,
maybe it's even a preacher that hurt you.
labda pengine ni mhubiri alikuumiza.
Whoever it is that hurt you,
Haijalishi ni nani aliyekuumiza,
all you have to do is forgive them tonight.
unachotakiwa kufanya ni kuwasamehe jioni hii.
Amen?
Amen.
And if that is you that stood, I want you to trust me and come here now.
Na kama wewe kama nyinyi mliosimama, chukua hatua ya pili, taratibu tu njoo hapa mbele.
Those that are standing, come here now. I want to pray. I want to lead you through a prayer.
Nataka nikuongoze kwenye sala,
A prayer of forgiveness.
sala ya msamaha.
I want to help you get free.
Nataka nikusaidie uwe huru.
Don't be ashamed.
Usiwe na aibu.
Just come and trust God.
Njoo tu mtegemee Mungu, usiwe na aibu.
God, do you know God is a gentleman?
Unajua Mungu ni muungwana,
He never forces himself.
wala halazimishi mambo kwa watu.
He'll never force you to come up here
Hakulazimishi uje hapa kwa sababu anakupenda na ni muungwana.
because he loves you. He's a gentleman. He wants you to come up here today because he wants you to choose your freedom.
Anataka uje hapa ili upate uhuru.
He wants you to choose your freedom.
Anataka uchague kuwa huru.
Now, I want my ministry team to come.
Naomba wale wahudumu wangu waweze kuja.
Pastor Lynn, if you could lead them in ministry team.
Ministry team.
We're going to say a prayer first together. Do you believe that God speaks through prayer?
Tunakwenda kufanya maombi pamoja. Mnaamini Mungu anasikia maombi?
How many of you want to be free from unforgiveness? Just say, yes, I want to be free.
Wangapi wanataka wawe huru, huru na kutokusamehe?
Yes, yes.
Inua mkono, wanataka kuwa huru na kutosamehe.
I feel God's...
Kama uko nyuma huko unahitaji kusamehe, njoo usimame pamoja na hawa.
Yes, yes.
Kama uko nyuma huko unajua kuna mtu alikuumiza, hautajiweka huru peke yako, njoo.
You're about to be free tonight. You're about to be free tonight.
Tayari jioni ya leo unaenda kuwekwa huru.
I believe that even as we pray,
Ninaamini hata tunapoomba
sickness will leave your body.
magonjwa yanakuachia.
Healing will be released.
Tayari uponyaji unaachiliwa.
I believe your situations will even be changed.
Ninaamini mambo yako yote yatabadilika.
So say this with me.
Hebu funika macho yako alafu sema haya pamoja nami.
Say, Father, in the name of Jesus,
Sema, Baba, katika jina la Yesu,
I come to you tonight
naja kwako jioni ya leo
and I ask your forgiveness
na ninaomba unisamehe
for holding on to unforgiveness.
kwa kushikilia kutosamehe wengine.
As of this day,
Kuanzia siku ya leo
I forgive
ninasamehe
all those
wote ambao
that have hurt me,
wameniumiza,
that have betrayed me,
walionisaliti,
that have violated my trust
walioharibu uaminifu niliowapa,
or done any harm to me.
au waliofanya jambo lolote baya kwangu.
Right now, I not only forgive,
Sasa si kwamba tu nawasamehe,
but I release them to you, God.
lakini ninawaachilia kwako Mungu. Yes.
I ask you to heal my heart
Naomba uponye moyo wangu
and restore my life.
na urejeshe maisha yangu.
And I command Satan
Na ninamwamuru shetani
to repay
alipe
everything he has stolen.
kila alichoniibia.
Where he has stolen my peace,
Kama ameiba amani yangu,
where he has stolen my self-respect,
kama ameiba heshima yangu,
where he has stolen anything from my life,
chochote alichoniibia maishani,
I command him
ninamwamuru
in the name of Jesus
kwa jina la Yesu
to repay
arejeshe na kulipa,
with interest
arejeshe tena na ziada yake
more than he took.
zaidi ya yale aliyochukua.
There he goes.
Takaro.
More than he stole.
Zaidi ya yale aliyoiba.
More.
Zaidi.
Now put your hands up.
Inua juu mikono yote.
I'm releasing the Father's forgiveness.
Mwache kwanza.
I'm releasing the Father's forgiveness.
Ninaachilia uponyaji wa Mungu.
I'm releasing healings.
Ninaachilia uponyaji.
I command demons that attach to unforgiveness, that attach to unforgiveness to leave.
Naamuru mapepo
I command every stronghold to be broken. I command every stronghold to be broken. I command the stronghold to go.
ngome ziende.
I command the spirits of rape,
Ninaamuru kuteswa kwa wanawake,
the spirits of incest,
mambo mabaya,
the spirit of abuse,
mambo ya kuwatenda vibaya watu, mambo ya uwizi.
the spirit of robbery. I command it to go in the name of Jesus.
Ninaamuru iende kwa jina la Yesu.
And I release the fire of God.
Ninaachilia moto wa Mungu.
Moto, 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 moto.
Moto wa Mungu unashuka.
And I command every demon stronghold to be broken right now in the name of Jesus.
Ninaamuru kila ngome ya shetani iondoke kwa jina la Yesu.
Lord, I release your angels in the name of Jesus.
Ninaachilia malaika wako.
Bwana
I decree and declare forgiveness. I decree and declare forgiveness.
ikaondoe roho ya kutokuamini, roho ya kutokuamini.
I decree and declare healing.
Naachilia uponyaji.
I decree and, oh, yes, release the blessing.
Ya, natangaza sasa.
Release the blessings.
Hebu achilia baraka zako, achilia kufunguliwa, achilia kuwekwa huru kwa jina kuu la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Release deliverance. Release freedom. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Lord, release your forgiveness in this crowd.
Tunaachilia uponyaji wako.
Break every year of bondage.
Kila vifungo vunjika.
Break every spirit of bondage in the name of Jesus. I release a fresh fire, a fresh wind of God, fresh revival, fresh healing, fresh deliverance in the name of Jesus.
Vifungo vunjika kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto. Mguse. Magu healing, uponyaji na kufunguliwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Loose her right now.
Mwachie sasa.
Spirit of violation.
Kila roho mbaya ninakwenda kinyume na wewe.
I cancel that spirit of violation in the name of Jesus.
Toka kwa jina la Yesu.
Resentment, hatred, unforgiveness, go in the name of Jesus.
Mwache kila kutosamehe. Toka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
We release healing right now.
Tunaachilia uponyaji.
We release healing in their bodies.
Tunaachilia uponyaji.
We release healing.
Tunaachilia uponyaji.
We release deliverance.
Na uponyaji na kufunguliwa.
We release healing right now in the name of Jesus.
Tunaachilia uponyaji kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. We release healing right now.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In
Yes, kwa jina la Yesu.
the name of Jesus. Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Lord, we break off every demonic assignment right now in the name of Jesus, Lord.
Tunavunja kila nguvu za kishetani kwa jina la Yesu.
We command every demonic root to be broken in the name of Jesus.
Kila nguvu za kishetani toka kabisa.
We speak freedom right now.
Tunatangaza uhuru sasa.
We speak freedom right now.
Tunatangaza uhuru.
Your spirit will be upon all these that are here, God.
Roho wako yuko juu yao.
Not only will they be forgiven, but Lord, their life will turn around.
Si kwamba wamesamehewa tu, maisha yanabadilika.
Lord, that you will restore them in every area, even their body.
Unarejesha kila kitu, kila eneo.
I command tumors to fall off right now.
Ninaamuru viuvimbe vitoke, kila uvimbe uhame kwa jina la Yesu.
I command tumors to fall off in the name of Jesus. I curse